And talking and speaking on what you believe for. Standing here in faith, believing that it's not about the crown, it's all about touching someone, impacting somebody's life. It doesn't have to be a group of people. It doesn't have to be a crew of people. Even touching one life, it means something to somebody. I remember I was at Muhimbili Hospital. I saw many mothers and children lying down, losing hope, but after they saw us, they saw hope in us. And this is what we are looking for. I think that's something that we are all looking forward. We are all living so as to get hope. We are all looking for hope. We are going to pray so that we can get hope. We are all doing everything that we can do. We get hope, and after that we be happy in our life. So I've learned to be happy, to cherish, to embrace everything that I have. And having all that said, before I close, to my Miss World sisters, whoever who wished to be with me tonight, it has been a hectic journey, as I told you before. COVID-19 and many borders to be locked. I embrace and cherish every moment that we had to Miss World. And please allow me to say, I was here.
Makofi kwake Sylvia Sebastian Bebwa. Sylvia has spoken very emotionally on the message of hope that being a beauty queen does not just end with the long hair, the nice. Ladies and gentlemen, welcome back to the Julius Nyerere International Conference Center. Pembeni yangu ni Basila Kaluga Mapinduzi, mkurugenzi wa kampuni ya The Look, waandaaji, asante DJ, waandaaji wa Miss Tanzania kwa mwaka tatu mfululizo. Basila ana kazi kubwa ya kututajia washindi siku ya leo.
Asante sana. Napenda kuwashukuru nyote kwa kufika hapa na kuhudhuria tukio kubwa hili la kitaifa. Napenda kuwashukuru wadhamini wetu kwa kutuunga mkono na kufanikisha usiku huu umekuwa usiku wa kihistoria. Napenda kushukuru majaji. Majaji tumekuwa siku tatu mfululizo kambini tukitafuta mshindi wa Miss Tanzania. Sio kazi rahisi hata kidogo, kama nyinyi wenyewe mmeweza kuona leo.
Makofi.
Lakini kwa sababu tulikuwa tunafahamu jukumu hili ni kubwa, tulitaka tutumie muda, tutende haki, lakini tuhakikishe kwamba wote tunakubaliana na mshindi kwa vigezo na kwa mujibu wa mashindano. Warembo wote kama mlivyoona ni wazuri na wana vipaji na wana akili na kila mmoja ana uzuri wa aina yake. Lakini lazima tumtafute balozi, na balozi huyu haishii hapa Tanzania, anaenda kwenye mashindano ya dunia. Inabidi awe na uwezo wa kujichanganya na crowd ya mashindano ya dunia ambayo ni very competitive. Inabidi awe na kipaji, inabidi awe humble. Kuwa humble ni sehemu kubwa ya kupata taji la mashindano ya dunia. Lakini mwisho wa siku haya ni mashindano ya urembo. Awe mzuri kama walivyo wengine wote, lakini ambaye ata stand out. Mashindano yetu tunasema sio tu uzuri, lakini pia pamoja na talent na vipaji na uzuri lazima uwepo. Kwa hiyo sitaki kupoteza muda, nadhani nitakwenda moja kwa moja kumtaja mshindi namba 5.
Sawa.
Aliyepata namba 5 ambao kwa Kiingereza tunasema fourth runner up. Fourth runner up maana yake ni mshindi namba 5. Wengi huwa wanachanganya, wanasema fifth runner up. Hapana. Fourth runner up ni mshindi namba 5 kwa Kiswahili. Kwa hiyo our fourth runner up is contestant number 20, Yvonne Paul.
Yvonne Paul, mshiriki nambari 20, ndio mshindi wa tano wa Miss Tanzania 2020. Hongera sana Yvonne. Nikumbushe pia Yvonne ameshinda taji lingine dogo la
Nne is contestant number 15, Hoyce Bakanogi.
Hoyce Bakanogi, contestant number 15, ndio mshindi wa nne.
Ladies and gentlemen, second runner-up, mshindi wa tatu. Second runner-up, ladies and gentlemen, of Miss Tanzania 2020 is Prisca Lyimo.
Prisca Lyimo ni mshindi wa tatu wa Miss Tanzania 2020. Yeye ni second runner-up, lakini pia ameshinda mataji madogo ya Talents pamoja na Top Model.
Ladies and gentlemen, we're in a very critical moment, the moment that we've all been waiting for since we started the year in January, with all the challenges, but we thank God that we're here and Tanzania is watching, and we did our best, and we believe we did a good job. Ladies and gentlemen, Miss Tanzania 2020 is contestant number 14.
Mshindi ni mshindi nambari 14. Nambari 14, Rose Mathare is the new Miss Tanzania 2020. Ladies and gentlemen,